Ndugu wanahabari, tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuutambulisha mradi wetu wa MNG'ARISHE MWANAMKE KWENYE JAMII. Mradi huu unatekelezwa na taasisi ya New Face Creative kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao umekubaliwa na serikali katika kutekeleza katika mikoa 6 Tanzania bara. Lakini kwa kuanza tutaanza na mikoa miwili ambayo ni Dodoma na Morogoro. Mradi huu dhumuni na malengo yake ni kusaidia wanawake na wasichana wenye mahitaji maalum kwa kuwapatia misaada mbalimbali katika jamii ili kuwawezesha kusimama na kujitegemea katika jamii. Tumekuja na mradi huu, tumeweza kucategorize katika namna mbili. Katika namna ya kwanza tunaweza kusema mradi wa MNG'ARISHE MWANAMKE KWENYE JAMII unaotekelezwa na taasisi ya New Face Creative unalenga sana kuwasaidia wanawake na wasichana waliopo katika magereza ya Dodoma na Morogoro kwa kuwapatia taulo za kike, sabuni, mafuta kwa wale wenye matatizo ya ngozi mbalimbali. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo. Mnaweza mkasema kwa nini tumeamua kuchagua magereza na sio sehemu nyingine. Kwa utafiti mdogo tulienda kuufanya, tumegundua kwamba watu magerezani huko, wanawake na wasichana, wanapitia changamoto mbalimbali katika kupata mahitaji yao muhimu, mfano kama hizo taulo za kike wakati wa hedhi zao. Kwa hiyo tukaamua kwenda huko ili kusolve hilo jambo, tukaamua tuwafikie huko ili kuwapatia taulo za kike waweze kukidhi wanapokuwa katika hali ya hedhi zao.
Kwa sababu gani tumeamua kumsaidia mwanamke? Kwa sababu ukimsaidia mwanamke umeiwezesha jamii. Kuna changamoto nyingi zipo vijijini, na sisi tumekuwa ni watembeaji wazuri vijijini. Tunatembea vijijini, tunaona changamoto, watoto wanatumia majani ya mgomba yanakuwa ndo kama sehemu ya hedhi. Yaani kama tambara la kujisaidia yeye. Kuna wengine tumeshapata story au kusimuliwa na viongozi wa vitongoji baadhi. Wanawake wanapoteza uhai wao kwa kukosa taulo za kike. Lakini hatukwenda tu na hiyo taulo ya kike. Tumekuta kuna changamoto nyingine, wanawake wa kijijini wanazalishwa sana, yani bila mpangilio maalum. Kwa hiyo tukaamua kuja na MNG'ARISHE MWANAMKE KWENYE JAMII kwa lengo kwamba tutakuwa na wataalamu ambao watakuwa wanafundisha mambo ya ujasiriamali, mapambo, mambo ya utengenezaji keki, mambo ya kutengeneza sabuni. Kwa hiyo tuna baadhi ya watu pia ambao tunao ni wazoefu kama mnavyoona wadada hapo, ni wazoefu na ni walimu wazuri tu. Kwa hiyo tunategemea kwenda kumng'aza mwanamke ambaye anadidimizwa, kwa sababu mwanamke akiwa kijijini hana sauti, hana kauli. Lakini pia kuna jamii kama jamii ya Kimasai ina changamoto kubwa sana. Ni jamii ambayo pia imetengwa, inahitaji elimu kubwa. Hivyo tunaomba taasisi na mashirika mengine ambayo yanaweza yakatupa nguvu tukaungana, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Lengo ni kwenda kumkomboa mwanamke wa Kitanzania, ang'ae, aonekane, yani awe kama Mama Samia sasa hivi, mama anavyopiga mwingi.
Kikubwa ambacho pia tunaweza tukamalizia ni kwamba sisi tunaomba wadau mbalimbali, mashirika mbalimbali yaliyo ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, makampuni mbalimbali, tunaomba tuweze kushirikiana ili tuweze kukomboa jamii kubwa ambayo ina uhitaji, sasa wanawake, kwa sababu kuna scenario nyingi tumezipata kwamba unakuta mwanafunzi anashindwa kwenda shule kusoma sababu anakosa taulo za kike akiwa katika siku zake. Kwa hiyo kushindwa kwake kwenda kusoma kunakwamisha mambo mengi, anashindwa kuelewa darasani, anashindwa kufaulu. Baadaye tunakuja tunalaumu tu, bwana mkoa fulani wanawake wamefeli sana, lakini kuna sababu kubwa nyuma ambayo imesababisha watoto wa kike washindwe kwenda kupata elimu. Kwa hiyo sisi tunaomba kama kuna watu watahitaji na watatamani kushirikiana na sisi au kutoa misaada mbalimbali, tuna namba zetu za simu ambazo ni 0710 56 07 35, 0710 56 07 35. Hiyo ni namba ya mawasiliano ambayo tunakaribisha wadau mbalimbali tuweze kukaa chini kuzungumza ili tuweze kusaidia jamii, sasa mwanamke kama ambavyo katibu ameelezea.